Ninapozungumzia habari ya kilimo cha simu, sasa hivi waandishi wa habari mmekuja shambani kwangu na watu wataona kwenye mtandao kilimo cha parachichi, na yeye yuko Dar es Salaam, yuko Mwanza, yuko Arusha, anaona. Ana ndugu yake yuko Njombe, ametamani kwamba alivyoangalia kwenye vyombo vya habari ameona sasa hii kilimo na mimi naweza kulima. Anaanza kumtumia yule aliyoko Njombe kwa kutumia njia ya simu. Bwana, sasa nimenunua shamba, sasa nimepanda. Unaona sasa hivi, na ikiwezekana na shamba lile anamtumia na picha kwamba shamba langu ni hili, shamba lako hili linakwenda vizuri. Kumbe shamba lile amepiga simu, shamba sio la kwako, ni shamba la mtu mwingine. Na kama bahati amelima, amepanda lile shamba lako, lakini hawezi kuliboresha kama ilivyo. Kwa hiyo wewe unatumia tu kupiga simu kwamba bwana, shamba langu linaendaje? Anakwambia shamba linakwenda vizuri. Hilo shamba halitumiwi na mtaalamu, halitumiwi na mtu yoyote, ila na yeye toka amepanda, na huyu naye mtumia sio mtaalamu. Unaona? Kwa hiyo changamoto hizo kwamba unakuja kukutana nazo mwishoni mwa safari.
Wakulima wafanyaje sasa?
Ninashauri kwamba ukishaona kwamba unataka kulima kilimo cha parachichi, cha kwanza nitakuwa muone mtaalamu muhusika. Ukishamuona mtaalamu, mimi ushauri wangu, ukishamuona mtaalamu kwamba unapata maelekezo ya mwanzo, na ukishapata maelekezo ya mwanzo, nenda kwenye shamba lake ukaone. Ukishaona pale unakuwa na maamuzi sasa, mimi naingia kazini. Lakini usifuate maelezo ya mtu maneno. Ukishaona amekwambia maneno, nenda sasa shambani kwake ukajifunze, ukaone kweli alichokiniambia ndio hicho.
Kuna madhara ya kilimo cha simu wewe unayaona?
Mimi nimeona
Ni kama yepi?
ni kwamba kuna watu wako Dar es Salaam wana mashamba yao Njombe, na watu wamelima watu Lupembe, lakini mpaka leo yale mashamba yana miaka 3 hawajavuna. Hawajavuna. Huko hapa kwenye shamba la mkulima la mimi mkulima, ni shamba ambalo ni aina ya X Ikulu. Hili shamba nimepanda mwaka 2011. Mpaka sasa ni miaka 10. Na shamba hili la X Ikulu nina miti 60. Ni kama robo tatu eka. Lakini kipato ambacho nakipata si kwamba kila mwaka unapata kipato hicho, hapana. Kinaweza kikapungua, kinaweza kikaongezeka. Kama unavyoona mtangazaji, mwaka huu naona kipato kimeongezeka. Huu mti ambao unaouona hapa tulipo, mwaka jana umetoa matunda 302. Lakini kwa mwaka huu naweza nikapata matunda yasiyopungua zaidi ya matunda 700 mpaka 800 kwa mti huu mmoja. Na walio wengi aina ya X Ikulu ilipoingia soko la hasi, X Ikulu walikata kwamba hayana kipato. Lakini mimi kwa soko la ndani, hayana soko la nje, ni soko la ndani. Matunda haya mimi nauza Njombe, hata Makambako hayafiki. Lakini huwa wanalipa pesa kabla ya wakati. Matunda haya yatakapofika mwezi wa 10 wanaanza kulipa hela. Inapofika mwezi wa pili ni kuanza kuvuna. Kwa nini watu walikata? Kwamba moja yanachukua muda mrefu kuanza kuzaa, yanachukua mtoko umepanda, yanachukua miaka 4 ndio anaanza kuzaa. Baada ya hapo yakishakuwa yameanza kuzaa, matunda yake yanachukua miezi 18 ambayo ni mwaka mmoja na nusu. Sasa hilo watu waliona kama haya matunda hayafai, na kwa sababu hayana soko la nje, basi wakaamua kukata. Lakini mimi ninapata kwa sababu hili tunda moja hapa shambani ni kuanzia bei ya shilingi 300 mpaka 500 ninauza hapa hapa shambani. Shina ndio linalotakiwa, shina la parachichi. Na kwa maana hiyo nimesema pale kwamba ukikata, kwa maana utapata matunda yaliyo bora. Kama mnavyoona tunda lilivyo, ni kwamba hili shina limetengenezwa kitaalamu. Matokeo yake ndo matunda unayoyaona haya. Unaona? Na hili tunda linakaa miezi 18, mwaka mmoja na nusu, linakuwa tayari limeshakomaa. Na walio wengi wenye matunda haya huwa wanavuna kabla ya wakati. Tunda lina miezi 12 anaanza kulitoa. Wakati huo Linakuwa lipo bado halijakomaa. Kwa hiyo hivi natoa ushauri, tuwe na mashamba yetu mafupi yenye kipato kikubwa. Tukizingatia kuwatumia wataalamu wetu tulionao, basi tunaweza tukaona mashamba yetu tulionayo tunapata faida.
Nimeona pia hata umbali. Umbali hapa ni vipimo vikoje?
Aha, asante. Kwa shamba hili vipimo vyake ni mita 8 kwa 8. Toka shina hadi shina ni mita 8 na mstari hadi mstari mita 8. Na haya matunda nimepanda 2013.
Kuna uchumi kwenye kulikata tunda. Unashauri nini? Watu wengi wanaona kama ni hasara.
Ni sahihi. Daktari kama atakuonea huruma wewe kuchoma sindano, basi huwezi kupona. Madhara yake ndio ule mtu ambao ndugu mwandishi umeona urefu ulivyo. Pale una mambo mawili ambao unakuangalia wewe. Jambo la kwanza, unaweza ukavunjika kama nilivyoeleza. Jambo la pili, unaweza ukachukua kifo kwa sababu ya tamaa ya matunda. Sasa kama tunda, tamaa ya tunda hili tunavyoliona kwamba je, huwezi kulisogelea kwenda kuvuna. Na kama utakwenda kulivuna hili tunda likavunjika mti wake, matokeo yake ni nini? Faida ya kukata miti juu ili usiende, faida ya kwanza ni kwamba mti unakuwa unapata nafasi ya kutanuka kwenda pembeni. Hiyo faida ya kwanza. Kwa maana hiyo utapata matunda yaliyo mengi. Faida ya pili, utapata urahisi wa kuchuma matunda. Kwa maana tunda hilo moja utakavolishika ni moja kwa moja ukilikamata na lichuma na lipeleka kwenye tray. Unaona? Faida ya pili. Faida ya tatu, wakati wa kupiga madawa huwezi kupata shida kwa sababu mtu haujarefuka kwenda juu. Kwa hiyo unapiga dawa kwa urahisi. Asante.
Hapa tulipo tunaona mti umekuwa ni mkubwa sana. Mti kama huu kwanza kwa mkulima mwenyewe anakuwa anapata hasara gani?
Moja hasara ya huu mti hapo unavyoona ndugu mtangazaji ni kwamba unaona ulivyorefuka kwenda juu. Una zaidi ya mita 23 hivi huu mti. Kwamba matunda yaliyoko kule juu hawezi kwenda kuvuna. Anasubiri yadondoke yenyewe. Na tunda lote litakapokuwa limedondoka limeharibika. Hiyo tayari ni changamoto. Changamoto ya pili, endapo atapanda kule juu kwenda kuvuna yale matunda, anaweza akavunjika au kufa kwa sababu mti uko juu.
Kwa hiyo mmekuwa mkiwaelimisha wakulima juu ya kufanya hivi na mwitikio ukoje?
Wakati nikianza nilipata shida kidogo. Kwa hiyo nilidharauliwa na kuonekana mimi sijui na kama sio mtaalamu. Na kwa sasa wameanza kupata elimu baada ya kuona kwamba makampuni yanapokuja kununua matunda wanahitaji yachumwe matunda siku ile na kusafirisha. Lakini sasa kutokana na miti yake imekuwa mirefu, anaweza kachuma miti miwili au mitatu, wanunuzi wameshaondoka, wamekwenda. Kwa hiyo sasa hivi wameona faida ya kukata miti isitanuke kwenda, isirefuke kwenda juu, ili miti iwe inatanuka kwa sababu anakwenda haraka kuvuna.
Okay, huu ni mti wa aina gani na ni miti gani hasa inaongoza kurefuka kwenda juu?
Tunazo aina nyingi za parachichi. Miti ambayo inaongoza kwa kurefuka kwenda sana juu, tuna fuete, tuna sutano, tuna nabali ambazo hiyo miti inakwenda sana juu, na X Ikulu inafuata.
Umekuwa ni mtoaji wa elimu na muasisi pengine kwa maeneo ya mkoa wa Njombe. Pengine unawaambia nini watu binafsi au vikundi wanaotaka kufanya kazi na wewe?
Ninatoa mwaliko kwamba shughuli yoyote wanapohitaji kufanya, leo ninaongelea habari za kukata, kwamba wasifike mahali kwamba kukata. Mimi kama mtaalamu kuna msimu wa kukata, kuna msimu ule wa kuchuma matunda, kuna msimu ule mti kutoa maua, na ni wakati gani sasa wewe uendelee kukata. Kwa hiyo ninajua mimi kwamba nikija kuwafundisha au mkulima mmoja mmoja au kikundi, kwa hiyo mimi najua kwamba msimu huu sasa ni wa kukata, msimu huu sio wa kukata. Tunda yote hata iwe hasi iwe fuete, hakuna tunda linalozaa matunda mengi kama X Ikulu. Kwa hiyo mimi naona kwamba sasa X Ikulu ni faida kwangu, na ndio nakopatia faida kwenye X Ikulu, kwa sababu miti, ukiwa na miti 100 ya hasi na X Ikulu miti 100, kwa maana miti 100 unaweza wastani ukapata milioni 10 kwa hasi, lakini X Ikulu unakwenda milioni 15 mpaka milioni 20.
Naam, kuna mashamba mengi ambayo tumefanikiwa kutembelea. Tumekuwa tukiona kuna baadhi ya miti inazaa matunda ya aina tofauti tofauti, ya saizi tofauti tofauti, makubwa na madogo. Lakini madogo yanakuwa ni mengi sana kuliko makubwa. Hii inasababishwa na nini kitaalamu?
Kitaalamu ni kwamba hiyo sababu ni kwamba moja, inawezekana yamekosa sana habari ya kulima shamba. Wataalamu wengi wanasema shamba lisilimwe. Lakini ndugu mtangazaji, kama unavyoona shamba langu lilivyolimwa, liko safi, halina shida. Pili, mbolea inahitaji sana samadi, samadi ya ng'ombe. Unaona? Samadi ya ng'ombe ukiitumia ni samadi nzuri sana. Pia kuna swala moja la kupogolea. Kwa hiyo shamba lako lazima uhakikishe umepogolea, umetoa matawi yale yasiyozaa, unayatoa, yanabaki yale yanayozaa. Hayo kama unavyoona kwenye shamba langu, kwenye mti huu hapa. Unaona, nimepogolea vizuri na matunda yote unavyoyaona yako saizi moja.